Kuunda benchi la ufundi lenye mtaalamu wa set pieces. Lengo letu ni kuhakikisha katika michuano ambayo tunakwenda kucheza hasa Champions League, ukiangalia wastani wa magoli ambayo yanafungwa mengi ni magoli ya cross, mengi ni magoli ya kona. Kwa hiyo unapokuwa na mtu kama yule, maana yake anakusaidia into details. Sasa tukishashiba vizuri, tukaelewana vizuri, kuna mechi tukienda, kwa mfano labda Sheikh Amri Abeid Arusha, sasa tukaamua tukaona 3 goli 3, shughuli imeisha. Sasa tukaamua, sababu tuna wataalamu, tuna mastreka wazuri kwenye vichwa, tukaamua tu mapema kona 3 goli 3, shughuli imemalizika. Kwa hiyo yule ni mtaalamu ambaye tuna aim kwenye michuano kwanza ya CAF Champions League, ambako wastani unatuambia magoli mengi ya vichwa yanafungwa huko. Swali la mwisho, karibu.
Msemaji, mlipigwa faini milioni 100 kutumia kutoingia kwenye vyumba vya kuonyesha jezi. Hamjatoa bili au bili umelipia mwenyewe?
Hatujafanyaje?
Milioni 100 mlipigwa faini ya kuto kuingia vyumba vya kuonyesha nguo jezi ya
Ile JKT msemaji,
Ndio nasema hatujatoa bili. Tunavyolipaga tunakushirikishaga. Maana ameniambia hamjatupa bili.
hatujaona kama ile ya milioni watu wanataka kufahamu
Ah. Hiyo taratibu za kiofisi ishaendelea hizo.
la maajabu.
Na zisha lipo. Lipo kama kawaida. Niambie. Maliza bana, ndugu zanguni. Nawashukuru sana. Na narudia tena, waandishi ambao mnataka kwenda Geita, milango yangu iko wazi hapa. Mje muandike majina yenu. Simu sitapokea.
Msemaji, tunatuma message.
Simu sitapokea, message sitajibu. Njoo hapa kuanzia leo niambie mimi fulani na kwenda nipate orodha na leo tarehe ngapi. Taarifa hii CEO ameniambia anaicompile kwa pamoja, tutakuja kuitoa. Kuna wengine nafikiri mmeshaanza kuwaona wameshaanza kupata timu. Nimeona winga wa mpira Buba ameenda Wiliete ya Angola. Tumtakie kila la heri winga ya boli Buba, aendelee majukumu yake huko Angola. Acheni unafiki. Winga ya boli Buba tumeshamalizana naye, kwa maana yeye tumeshafanya termination ya contract, hajaenda kwa mkopo, tumeterminate contract, anaendelea na majukumu yake mengine. Kila la heri tumtakie huko anapokwenda. Kwa hiyo habari hii tutakuja kuicompile na tutaitoa yote kwa pamoja. Bwana, hawa mikataba imeisha, hawa tumefanyaje, hawa tumefanyaje. Kuna wachezaji ambao mikataba ilikuwa imemalizika na zikawa rumors nyingi. Nani na nani kwa mfano? Nani? Max ana mkataba na Yanga huyo. Mwamnyeto mkataba wake ulikuwa malizika, na nichukue fursa hii kuwaambia waandishi wa habari, Bakari Nondo Mwamnyeto ameextend mkataba wake kubakia na Young Africans. Watu wa Tanga watikisa vichwa nyie. Ameextend contract yake kwa miaka mingine miwili, anabakia ndani ya klabu yetu Young Africans Sports Club. Azizi nani? Azizi Andambwile yuko Avic Town sasa hivi aendelea na mazoezi. Umemwona wapi wewe Azizi mazoezini?
Kuna video
Hamna.
No, hakuwa sehemu ya mazoezi.
Hakuwa sehemu ya mazoezi. Huyo ameweka sawa. Hakuwa sehemu ya mazoezi.
wengine hataji msemaji kama
Azizi ni mchezaji wa timu gani ile? Al Ittihad, na ana mkataba wa mwaka mmoja. Unajua ya mambo mbona yanatokea sana. Juzi hata si Okelo kaenda kwao kwa timu yake atembelea huko jamani. Haya mambo ni ya kawaida kabisa. Yaani mtu kutoka hapa akaenda sehemu nyingine au timu yake huko anacheza vizuri na watu wake, kutembelea sio shida. Issue ingekuwa kavaa jezi na train na Yanga, hapo Yanga tumevunja makubaliano na tumepigwa hata faini. Lakini kutembelea wenzake, kuwasalimia ni vitu vya kawaida. Shida yenu mmemiss sana Aziz Ki. Yaani mpaka waandishi mmemiss kweli Aziz Ki bwana harudi. Watu wanaomba dua saa hizi Yanga wasahau huyu asirudi huyu. Nyie mna force bwana Aziz Ki amekuja kusalimia ndugu zangu, ni mkeo yuko hapa na familia yake, amekuja kuenjoy maisha, likizo ikiisha aondoka kwao. Ndio wajadu.
Ile tumekuingiza kwenye mfumo kwa maana ya usajili, kwa maana ya kuweka kwenye mfumo wa usajili. Tunaona kwenye taarifa ya TFF pale kwamba
Namba 6 ni top signing nyingine ambayo tunaifanya season hii. Of course tumeshaifanya season hii. Na niwatoe mashaka wana Yanga, maana nimeona story ni nyingi, rumors ni nyingi sana kuhusu namba 6. Kwanza Yanga haijafanya mazungumzo yote na Morris Tuku.
Naona mmemwandika sana. Ni mchezaji mzuri, lakini klabu yetu haijafanya mazungumzo yoyote na Morris Chuga. Namba 6 ambayo tunakwenda kuitambulisha kwangu mimi, ukiondoa Aliou Dieng ambaye amejiunga na Valencia, top number 6 nyingine Afrika ni huyu ambaye Young Africans tumemsajili. Top number 6 kwenye quality zote, ukiondoa Aliou Dieng ni hiki chuma ambacho tumekisajili. Unajua uzuri wa CAF Champions League msimu unaokuja, kombe haina mwenyewe. Kule sasa hivi Al Ahly hayupo. Kwa hiyo ni gombania goli. Hakuna hata mtu tunamhofia tena kule. Yaani mwaka huu kwenye Champions League Yanga hakuna mtu yoyote tunamhofia. Kule bingwa wa muda wote hayupo, yuko shirikisho. Hivi Singida wanaweza taarifa kweli kwamba Al Ahly yupo kushirikisho? Wewe na wajiandaa kwa Rwanda, taarifa hawana. Waambieni Ahly wako naye kwenye Confederation. Kwa hiyo wana Yanga, nazungumza leo japokuwa ni mapema, lakini ndio moto wetu huo. Hakuna mtu tunayemhofia Champions League next season, ni gombania goli. Mia clip hapa. Pasi anazoingiza namba 6. Mpo kwa mbali, mnaweza mkaona kidogo eh? Pasi anapiga yule shilingi 6. Ah, basi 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 injinia. Hatari. Top namba 6 ana anaweka huko, anaweka huko. Hatari. Shilingi 6 amekaa kikao na Diarra, huyu namba 6 amekaa na Diarra, Diarra amemwambia ukipiga back pass kwangu tunakata mshahara, wamekubaliana. Diarra move ikianza 6 yetu ikipiga back pass, Diarra punguza $100 kwenye mshahara. Hivyo vitu zai sio peke yako, wanaoguna ni wengi. Yaani akipiga back pass tu Diarra achukua $100 mfukoni. Yeye akisha turn tunakwenda mbele. Uko wapi Sheikh Toure? Shaule uko wapi? Inawekwa huko. Huu msimu kuna mechi itafika, afu sija huyo mzee pia ni usajili mpya huo. Kuna mechi itafika huu msimu. Kuna mechi itafika. Kuna mechi itakuja huu msimu. Tutaweka Mzize, tutaweka Sheikh Toure, tutaweka Shalulile, tutaweka Zokwani, tutaweka Chuga namba 8, tutaweka namba 6 Mwijage. Okeo namba 4. Tutakuja mechi hapa huu msimu. Yaani tukianza tu tunashambulia. Yaani Diarra akishika tu kwa Okeo namba 4, Okeo anatia ndani pale. Watu huyu. Jamani jamani jamani. Maana mtu akaandika tu Yanga mmesajili washambuliaji wengi, wanacheza wapi? Wanacheza kwetu. Wewe tulia. Hao wanacheza kwetu. Yaani mwaka huu tunataka timu inayoanza tuikupa lineup. Roy Kudunde, ukiona benchi Roy Kudunde na wale wanaokaa nao jukwani pia Roy Kudunde. Maana kuna ambao watakosa nafasi ya kuanza, mtaona jukwani. Wewe imagine jukwani umekaa na Sheikh Toure hapo. Alafu wewe ndio timu yako Yanga ya wiki ijayo anacheza nayo. Akamwambia nimepumzika leo na kusubiri wewe. Sheikh Toure huyo. Hivi kuna siku mtanikumbuka kwa nini jina nalirudia sana. Sheikh Ibrahima Toure. Sheikh Ibrahima Toure. Watateka. Kuna siku tu usiokuwa na jina mtachukua, mtanikumbuka maneno yangu. Top striker jamani. Achana na yule mbuni yule, achana naye. Top striker Sheikh Ibrahima Toure. Wote teka. Mwenyezi Mungu fundishe kunyamaza. Lete maswali bwana.
Vipi hali za wachezaji ambao walikuwa majeruhi kama Mzize na Dickson Job?
Swali zuri sana.
Tunatarajia kuwaona mwanzoni mwa msimu?
Mimi ripoti ya mwisho daktari alionipa aliniambia viumbe hivi vitarudi uwanjani Disemba. Lakini tumegundua Mzize na Job ni extraordinary. Yaani recovery yao sio recovery ya kawaida. Mwezi wa 10 Yanga na mechi na nani? Ratiba si mmesoma ya ligi nye. Wamo. Extra mshajua tayari eh? Wamo. Ni wale zetu zoezi watakuwemo. Extraordinary human beings. Yaani recovery yao imetushtua. Kwa hiyo ile Disemba ilikuwa ni matarajio, ila uhalisia sasa hivi insha Allah huenda mwezi wa 10. Kama kuna mtu alifikiri ile Disemba ratiba yetu imewahi kidogo tutamkosa Mzize, yumo. Kwa hiyo mtachagua nyie sasa. Winga ije na Albert Kangwanda au winga ije na Mzize. Halo.
Karibu bwana. Namba 6 ni top signing nyingine ambayo tunaifanya season hii. Of course tumeshaifanya season hii. Na niwatoe mashaka wana Yanga, maana nimeona story ni nyingi, rumors ni nyingi sana kuhusu namba 6. Kwanza Yanga haijafanya mazungumzo yote na Morris Chukwu. Naona mmemwandika sana. Ni mchezaji mzuri, lakini klabu yetu haijafanya mazungumzo yoyote na Morris Chukwu. Namba 6 ambayo tunakwenda kuitambulisha kwangu mimi, ukiondoa Aliou Dieng ambaye amejiunga na Valencia, top number 6 nyingine Afrika ni huyu ambaye Young Africans tumemsajili. Top number 6 kwenye quality zote, ukiondoa Aliou Dieng ni hiki chuma ambacho tumekisajili. Unajua uzuri wa CAF Champions League msimu unaokuja, kombe haina mwenyewe. Kule sasa hivi Al Ahly hayupo. Kwa hiyo ni gombania goli. Hakuna hata mtu tunamhofia tena kule. Yaani mwaka huu kwenye Champions League Yanga hakuna mtu yoyote tunamhofia. Kule bingwa wa muda wote hayupo, yuko shirikisho. Hivi Singida wanaweza taarifa kweli kwamba Al Ahly yupo kushirikisho? Wewe na wajiandaa kwa Rwanda, taarifa hawana. Waambieni Ahly wako naye kwenye Confederation. Kwa hiyo wana Yanga, nazungumza leo japokuwa ni mapema, lakini ndio moto wetu huo. Hakuna mtu tunayemhofia Champions League next season, ni gombania goli.